Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwanza haki za kibinadamu za wafungwa mle ndani, swala lao la matibabu, swala la mavazi na swala la malazi, ikiwemo ni eneo la kulala pamoja na vifaa vya kulalia kama nilivyofafanua kule juu. Lakini pili, nitawapigania pia askari kama nilivyosema, wana hali mbaya sana. Wanapandishwa vyeo, hawaongezewi mshahara wala marupurupu. Uniform wananunua wenyewe, wanajitegemea. Maslahi, wanastaafu, wanabaki kwenye kota, hawapewi mafao yao ili warudi kwao baada ya kuitumikia nchi kupitia uaskari magereza. Lakini pia maslahi, wana maslahi duni sana. Ukikuta askari hawa hasa hawa wadogo wasio na vyeo, inafikia sehemu kwamba wakimaliza mtu akitoka shift kazini saa 4 usiku au saa 8 mchana anaenda kwa dereva bodaboda. Wako maskari ambao wakitoka pale kazini wanaenda kwa madereva bodaboda. Wanaenda kuendesha bodaboda, wapo na nawajua kwa majina, lakini siwezi kuwataja. Za kimahakama naenda kuzizungumzia. Watu wanafungwa kwa kesi za kupewa, kubambikiwa kesi. Watu wanafungwa kwa ushahidi wa kulazimishwa baada ya kuteswa sana. Wanateswa sana watu kwenye nani na mapolisi wakati wa investigation, interrogation, investigation. Tatizo letu Tanzania nilichogundua, askari wetu hawafanyi investigation ili kujua ukweli wa kesi, ila wanatafuta ushahidi ili kufunga watu. Umeelewa vizuri hapo? Hawafanyi investigation, upelelezi ili kujua ukweli wa hii kesi ukoje, huyu mtu amekosa au hajakosa. Wanachofanya wao ni kutafuta ushahidi ili wakufunge, hata kama wanajua kabisa kwamba hujakosa, umebambikiwa kesi. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunaenda kuyasemea. Watu wanateswa sana hapa Central Police. Kuna kituo kikubwa cha utesaji hapo Central Police. Watu wanafungwa pingu, wananing'inizwa kwenye kenchi. Na hii sio siri, ukiangalia mikononi unakuta alama. Wafungwa wengi sana mle ndani, mahabusu wengi, wakikuonyesha mikono ina alama. Ukiuliza hilo alama za nini, wanakuambia ni kwa ajili ya kuning'inizwa kwenye pingu. Ndio nchi inavyofanyika. Hiyo inaitwa torture. Yaani hiyo ni kinyume hata na sheria za kimataifa. Dunia nzima imeshakemea na kukataa torture, lakini Tanzania bado kuna torture, bado kuna hii kitu inaitwa forced confession. Wanawalazimisha watu kukiri makosa kwa kuwapa mateso ya hali ya juu, na ndio maana unasikia wengine wanakufa, wanafia kwenye vituo vya polisi, ni kwa sababu ya mateso kama haya. Kwa hivi ndio vitu tunavyoenda kuongea. Lakini vingine mpaka vinavyosababisha gereza kujaa, magereza kujaa, ni kwamba watu wanafungwa kiholela, kopi za nani hazipelekwi, za hukumu, hati za hukumu kopi zake hazipelekwi. Proceedings zile, mwenendo wa kesi haupelekwi, hawapelekewi gerezani. Na mtu hawezi kukata rufaa bila kupewa kopi ya hukumu. Hawezi kukata rufaa bila kuwa na kopi ya proceedings zile, mwenendo wa kesi. Sasa unakuta mtu amefungwa miaka 6, miaka 7 amekaa ndani, hajapelekewa kopi ya hukumu, na anashindwa kukata rufaa. Na mtu huyu ukipambana, akipata nani nakala yake ya hukumu, akienda mahakamani, mahakama ya juu, anatoka. Kwa hiyo hii ni ushahidi kwamba mahakama zetu, mahakama za mwanzo, Mahakama za wilaya kama ile ya Mteite iliyonifunga mimi, zinafunga watu kwa maonezi makubwa sana. Zinafungwa watu kwa rushwa, zinafungwa watu kwa mashinikizo, zinafungwa watu kwa maagizo ya watu fulani fulani. Mimi na wewe Godi tunagombana, unatamani shamba langu, nakataa kukuuzia au unashindwa kulipata, unaamua kunitengenezea kesi ya ubakaji, unanitengenezea kesi yoyote, unaenda kuchonga na hakimu, napigwa miaka. Na ushahidi kwamba kesi nyingi za hizi mahakama za chini ni famba ni kwa utaona kwamba 60% mpaka 70% ya kesi za hizi mahakama hizi za mahakimu wa kazi, kesi za mahakama ya chini, wakienda mahakama kuu kukata rufaa wanashinda na wanaachiwa.